Niseme kwamba kazi hii ambayo wanaifanya wananchi wetu hawa leo umekuja kuongezea ari na mori ya kufanya vizuri zaidi. Kweli si kweli? Lakini na mimi niwaahidi wananchi hawa kwamba nitaungana nao kuhakikisha kwamba yale ambayo yameelekezwa na yale ambayo kayaeleza mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya umwagiliaji pamoja na ndugu yangu Mgau, nitashirikiana nanyi bega kwa bega kuona kwamba yale mafunzo ambayo nimeyapata kule nilikotoka tunakuja kuyaendeleza hapa. Niseme kwamba mheshimiwa, wanalalamika sana wananchi juu ya mbolea, lakini niseme kwa sasa tutakuwa tuna utaratibu wa kuendelezwa kufahamishwa jinsi ya kutayarisha mbolea kwa ajili ya kufanya nini, kuzalisha katika kilimo chetu cha mpunga. Si tunafuga kuku, tunafuga ng'ombe, tunafuga mbuzi, na mambo mengine ya watoto wetu si tunatupa pale. Mimi naamini kwamba sasa tutakuwa tunajua umuhimu wa hili, lakini pia tuna majani ambayo ni majani makavu. Wenzetu wataalamu hawa watawafahamisha nini tufanye ili kuiboresha ardhi yetu, bila ya hayo mengine ambayo mnayasema ya kuweza kuwatia hata hata. Msiwe na wasiwasi wananchi. Lakini pia tumeambiwa kwamba mbolea ya serikali italetwa, yaani kwamba wafanya biashara wataleta mbolea, lakini itakuwa chini ya mkono wa serikali kwa kufanya nini? Kuweka angalizo la bei.